Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya YOSH Testimony TV, ni wakati mwingine ambao Mungu ametupa wa kujifunza neno lake. Nami ni mtumishi wa Mungu Kasian Lumato, na hiki ni kipindi chetu pendwa cha Wakati na Roho Mtakatifu. Ninaamini kipindi hiki kimekuwa baraka kwenye maisha yako, na sio kipindi hiki tu, vipindi vyote vya neno la Mungu ambavyo tumekuwa tukiviachilia kupitia chaneli hii, ninaamini vinakuwa baraka, vinayagusa na kuyabadilisha maisha yako. Unaweza ukaungana nasi kwa kushiriki baraka hii ili kile kizuri unachokipata wewe waweze kukipata watu wengine pia, kwa kulike, kwa kushare, kusubscribe pamoja na kucomment, ili kazi hii ambayo tunaifanya na uwekezaji huu ambao tunaofanya kwenye ufalme wa Mungu uweze kuwafikia watu wengi zaidi kama ambavyo wewe unafikiwa. Na ninaamini kabisa kupitia jambo hilo la baraka na zuri ambao utalifanya, maisha yako hayatabaki kuwa kama yalivyokuwa. Kuna mtu mmoja, kuna nafsi mbili, kuna nafsi tatu, kuna nafsi 10 zitaokolewa kwa sababu tu zimefikiwa na mafundisho ambayo wewe umekuwa baraka kwa kuyashare. Mungu akubariki sana. Tunakwenda kujifunza somo hapa. Somo letu linasema nitaishi wapi milele. Somo letu linasema nitaishi wapi milele. Hili ni swali ambalo ni muhimu sana tukajiuliza, kwa sababu tunajua kwamba maisha yetu hayaishii baada ya sisi kuondoka katika ulimwengu. Kuna maisha mengine ambayo tutapaswa kuyaishi baada ya kutoka katika ulimwengu. Na ndio sababu leo Mungu aliweka moyoni mwangu jambo hili. Nataka niongee na wewe, nataka tujadiliane na tujifunze kwamba katika maisha mengine ambayo tutayaishi baada ya kuondoka katika ulimwengu huu, tutakuwa katika maisha ya namna gani, na tutakuwa wageni wa nani, na tutapokelewa na nani. Habari njema ni kwamba neno la Mungu limeeleza. Hakuna kitu ambacho ni kigumu, hakuna kitu ambacho ni kigeni, hakuna kitu ambacho tunafanya kubuni au tunafanya kwa kuhisi. Tunafanya tukiwa tuna uhakika, kwa sababu neno la Mungu ni kweli na ni amina. Kwa hiyo nataka tujadiliane kwa kifupi. Ninaamini kabisa somo hili litakuwa baraka kwako, na utakapolipata somo hili basi usiache kushare na mtu mwingine ili aweze kupata nafasi ya kujifunza. Tazungumza kwa habari ya habari maarufu sana kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 19 mpaka 31. Luka Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 19 mpaka 31, na hii ni habari ambayo inafahamika maarufu kama habari ya tajiri pamoja na Lazaro. Neno la Mungu linasema, haya ni maneno ya Bwana Yesu. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa walikuwa wakija na kumlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Abrahamu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliona macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Abrahamu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Abrahamu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, aupoze umri wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Abrahamu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo yako mema katika maisha yako. Lazaro hivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yuko hapa anafarijika na wewe unateseka. Na zaidi ya hayo yote, kati yetu sisi na ninyi kumeweka shimo kubwa, ili wale wanaotoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, si basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Abrahamu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize hao. Akasema, la, baba Abrahamu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akawaambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishika hata mtu akifufuka katika wafu. Huu ni mfano ambao Bwana Yesu alikuwa anauelezea kuhusu maisha ya watu wawili. Mtu wa kwanza alikuwa anaitwa Lazaro na mtu wa pili alikuwa anaitwa tajiri ambaye jina lake halijatajwa. Yule Lazaro alikuwa ni maskini kwa namna ya kawaida, maana maskini ni mtu ambaye hana uwezo wa kupata mahitaji ya muhimu. Na moja ya kitu ambacho tunamuona alikuwa anakikosa mahitaji ya muhimu ni chakula, malazi pamoja na mavazi. Tunaona Lazaro alikuwa akikosa hata chakula, ndio maana alikuwa anadiriki kwenda kukaa kwenye nyumba ya tajiri mlangoni kwake. Na alipokuwa anakaa pale mlangoni kwake, tunamwona Lazaro akiwa ni mtu ambaye anaishi maisha ya kutegemea makombo kutoka kwenye nyumba ya yule tajiri, ambaye yule tajiri yeye alikuwa na maisha safi, alikuwa na maisha mazuri, alikuwa anavaa mavazi ya gharama, na ndio maana Biblia imeeleza hata aina ya mavazi aliyokuwa anayavaa. Lakini mwisho wa siku tunakuja kuona uwe tajiri au uwe maskini, kuna siku moja ambayo utakuwa haupo duniani. Nafikiri wewe unayenisikiliza ni shahidi ya kwamba kuna watu ambao walikuwa ni matajiri kwenye mtaa wako na kuna watu ambao walikuwa ni maskini kwenye mtaa wako. Wote kuna siku moja waliondoka katika haya maisha. Sasa hao watu waliokuwa matajiri au mamaskini kwenye mtaa wako, kwenye ukoo wako, kwenye familia yako, kwenye mkoa wenu, hata kwenye nchi yetu pia, mfano sisi Tanzania, kuna watu maarufu, watu mashuhuri ambao tulikuwa tunawafahamu walikuwepo katika huu ulimwengu, lakini pia tuna watu ambao pia hawakuwa mashuhuri, walikuwa ni watu wa kawaida, lakini vifo vyao viliwafanya wakafahamika sana. Mwisho wa siku wote waliondoka. Na hii ndiyo ambayo ilitokea. Sasa hao watu ambao waliondoka katika Tanzania, waliondoka katika ukoo wako, waliondoka katika familia yako, waliondoka kutoka kwenye nyumba yenu, hao hatujui maisha yao yaliendaje. Lakini Yesu akatusaidia kujifunza kupitia mfano huu, kwa sababu kila mtu anajua kwamba watu huwa wanakufa, lakini watu wakifa wanaenda wapi ni jambo ambalo lilikuwa ni gumu, watu wengi walikuwa hawana maelezo nalo. Yesu akaamua kutoa huu mfano ambao mimi ninaamini huu mfano ulikuwa ni mfano ambao ni halisi, na inawezekana wale aliokuwa akiwafundisha alikuwa anawafundisha watu ambao walimjua yule tajiri na walimjua pia Lazaro, kwa sababu alimtaja jina Lazaro. Inawezekana yale makutano aliyokuwa anayafundisha walikuwa tayari wanamfahamu yule Lazaro. Ndio maana ilikuwa ni rahisi sana Yesu kueleza habari ya Lazaro, lakini pia ilikuwa ni rahisi pia Yesu kueleza kwa habari ya tajiri, kwa sababu yawezekana wale makutano walikuwa wanajua na wamesikia habari za huyo tajiri na wanamfahamu wengine na wanajua kwamba amekufa. Yesu alitoa mfano ambao ulikuwa ni rahisi kwao kuelewa. Yesu alitoa mfano ambao ulikuwa ni rahisi kwao kusikia. Yesu alitoa mfano ambao ulikuwa ni rahisi kwao wao kuelewa. Na hiki ndio kitu ambacho nataka pia mpendwa mtazamaji unisikie na unielewe siku ya leo. Kwenye haya maisha tumeona ndugu zetu wengi wakiwa hawapo, wakiwa wamekufa. Lakini pia sio tu wakiwa hawapo na wakiwa wamekufa, lakini pia kila siku, na hata mimi na wewe mpendwa mtazamaji, kama Yesu akichelewa kuja, maana kuna njia mbili tu za kuondoka kwenda kwa Baba hapa duniani. Njia ya kwanza ni njia ya kupitia mauti. Mungu anaamua kuichukua roho yako ili uweze kwenda huko. Lakini njia ya pili ni Yesu kurudi. Kwa hiyo kama Yesu hata kuwa amerudi kwa miaka kadhaa, inawezekana kama Yesu asiporudi labda kwa miaka 100 kutoka hivi leo, inawezekana kila anayenisikiliza leo na kila mmoja ambaye ananitazama muda huu, baada ya miaka 100 wote tukawa tumeondoka. Sasa kuondoka sio shida, kwa sababu watu wengi wanaondoka. Tuliona wazee wengi wakiondoka, tuliona watu wengi maarufu wakiondoka, tuliona maskini wengi wakiondoka, tuliona watu wote wakiwa wameondoka. Yaani kwa kifupi, kuna mtu mmoja alisema kifo hakina kamanda. Weupe wanaondoka, weusi wanaondoka, wakijani kama wangekuwepo nao wangeondoka, wazungu wanaondoka, Waafrika wanaondoka, kila watu wanaondoka, viongozi na watu mashuhuri wanaondoka, lakini pia watu maskini na watu ambao wanaishi maisha ya kawaida pia huwa wanaondoka. Shida sio kuondoka, shida ni kwamba ukiondoka unakwenda wapi? Hili ndilo swali ambalo natamani mpendwa mtazamaji ujiulize na tujiulize pamoja. Mimi kwa sababu kuna siku nitaondoka, na wewe pia kwa sababu kuna siku utaondoka. Sasa katika kuondoka, inawezekana Yesu akawa amerudi, tukaondoka kwa sababu Yesu amerudi, au Yesu akawa bado hajarudi, tukaondoka kupitia mauti. Lakini nina habari njema, Yesu ametufundisha ya kwamba kuna sehemu mbili ambazo watu wanaenda. Tumejifunza kwa habari ya Lazaro, tumejifunza kwa habari ya yule tajiri. Na neno la Mungu ni hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao ukatao kuwili, tena linaweza likagawanya nafsi pamoja na roho. Mungu anataka tujifunze ya kwamba yale mambo ambayo watu wengine wanaona kama yamefichwa, yale mambo ambayo watu wengine, watu wa duniani wameshindwa kuyafanyia utafiti, kwamba watu wakifa wanakwenda wapi, wasomi, watu wa saikolojia, watu wa filosofi wameshindwa kueleza, madaktari na maprofesa wengine wamefanikiwa kwenda kwenye mwezi, wengine wamefanikiwa kwenda kwenye sayari zingine, lakini hakuna Ambaye amewahi kwenda na mahali ambapo akaja na utafiti ambao ni halisi ya kwamba watu wakifa wanakwenda wapi. Leo kwenye neno la Mungu tumejifunza Yesu ambaye yeye ni mwana wa Mungu, ambaye yeye ni alitoka mbinguni, kwa hiyo anajua mawazo ya Baba yalikuwa ndani ya Yesu Kristo. Anatueleza kwa habari ya mifano ya watu wawili, akitaka mimi na wewe tujifunze na tufanye maamuzi ya kwamba baada ya kufa tunakwenda wapi. Tunachojifunza hapa, tunajifunza kwamba kuna maisha mawili. Kuna mmoja yule maskini ambaye alikuwa anaitwa Lazaro, alienda akatulia kwenye kifua cha Ibrahim, lakini yule tajiri ambaye aliishi maisha mazuri, alifurahia maisha kwenye ulimwengu, tunaona kwamba yeye alienda akatulia motoni, na maisha yake yalikuwa ya shida, maisha yake yalikuwa hayapendezi, maisha yake yalikuwa yanampa changamoto kiasi kwamba akiwa kule akawa anajaribu hata kuangalia angalia macho aone kama kuna mahali anaweza akapata msaada. Na kweli tunaona kwamba kupitia mahangaiko aliyokuwa anayapata, mimi na wewe tunajifunza, kwa sababu jamaa alikuwa anahangaika, anaangalia macho kulia, anaangalia macho kushoto, anaangalia macho nyuma, anaangalia macho mbele, ili mradi tu aone kama kuna mahali anaweza kupata msaada. Katika yale mahangaiko ambayo aliyapata, mimi na wewe tunapata funzo, na hilo funzo ndilo ambalo Yesu anatufundisha sisi, ili sisi pia tuweze kuamua kwenye haya maisha yetu ya kwamba tutakaa wapi, umilele wetu utakuwa wapi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema kwamba yule mtu akatazama siku moja akafa. Yule tajiri alipokufa akazikwa. Baada ya kuzikwa, neno la Mungu linasema akawekwa, kwa sababu ya maisha aliyokuwa anaishi akiwa hapa duniani, akajikuta yuko kwenye moto. Lakini pia tunajifunza hapo hapo pia, huyu Lazaro alikufa pia, lakini alipokufa, tofauti ya yule wa kwanza tajiri na Lazaro, Lazaro alichukuliwa na malaika. Alipochukuliwa na malaika, neno la Mungu linasema akawa amewekwa. Baada ya kuchukuliwa na malaika, akawa amewekwa kwenye kifua cha Ibrahim. Alipokuwa amewekwa kwenye kifua cha Ibrahim, siku moja yule tajiri katika mahangaiko yake akamwona Lazaro akiwa kwenye kifua cha Ibrahim, na anamwambia Lazaro, anamwambia Ibrahim, nakuomba baba yangu Ibrahim, basi umtume huyo Lazaro aniletee hata tone la maji. Hii inaonyesha yule tajiri alikuwa ana maisha ambayo yalikuwa ni magumu, mtu ambaye alikuwa anavaa mavazi ya thamani, mtu ambaye alikuwa anaishi maisha mazuri, mtu ambaye alikuwa anakula chakula kizuri, mpaka maskini wanatamani kwenda kukaa nyumbani kwake ili walau wapate hata makombo. Wakati huo anaishi maisha ambayo ni ya tabu, anatamani hata tone moja la maji. Mtu ambaye inawezekana kwake maji yalikuwa sio shida, alikuwa anaamua anywe ya kwenye kisima, anywe ya kununuliwa ya dukani, au anywe ya kwenye bomba, anywe maji ya aina yoyote, kwa sababu alikuwa ni tajiri. Hii tunajifunza kwamba Mungu hana upendeleo. Na nataka ufahamu kwamba Lazaro hakwenda motoni, Lazaro hakwenda mbinguni kwa sababu alikuwa ni maskini, na tajiri hakwenda motoni kwa sababu alikuwa ni tajiri. Uwe tajiri usiwe tajiri, usipomwamini Yesu Kristo, usipoyaamini maandiko, utaenda motoni. Ndio maana tunajifunza Yesu, Ibrahim anamjibu, anamwambia sisi na huko kwetu na huko kwenu tumetenganishwa na shimo kubwa, ili kumzuia mtu asitoke huku kwetu akaja huko, na mtu asitoke huko kwenu asije akaweza kuja huku. Tunakuja kuona mwisho wa siku tajiri anaomba Lazaro basi aende kwenye nyumba ya baba yake. Anasema ana ndugu zake wengine watano, na anasema katika wale ndugu zake wengine watano anatamani basi waambiwe. Tunaona jibu la Ibrahim. Ibrahim anamwambia kwamba anao Musa pamoja na manabii wengine, kama asipowasikiliza hao hata aende nani, hawezi hao ndugu zako hawezi kuwasikiliza. Tunajifunza kwamba Ibrahim anajaribu kutufundisha kupitia mfano ule wa Bwana Yesu kwamba Lazaro alienda mbinguni sio kwa sababu alihubiriwa na watu waliokufa. Lazaro alienda mbinguni kwa sababu alimsikiliza yale ambayo Musa pamoja na Manabii wameandika. Na tunaposema Musa tunazungumza vile vitabu vitano ambavyo ameviandika Musa. Hapo unazungumzia Mwanzo, unazungumzia Kutoka, unazungumzia vitabu vyote ambavyo ameviandika Musa pamoja na manabii, vitabu vyote vya manabii ambavyo ni manabii sasa wakubwa pamoja na manabii wadogo. Ibrahim anajaribu kutufundisha kwamba huku duniani tunayo maandiko. Maandiko yanatosha kutuokoa. Maandiko yanatosha kutusaidia. Mtu asipoyaamini maandiko akiwa hapa duniani hawezi kurithi ufalme wa mbinguni. Hili ni swali la kujiuliza, mpendwa mtazamaji, ya kwamba maisha yako yako vipi? Maisha yako yanaendeleaje? Maisha yako yako sawa? Usije ukawa kama mfano watu 10 walioingia harusini. 10 walijaza taa zao mafuta, lakini wale watano walikaa katika harusi, lakini taa zao hazikuwa na mafuta. Kwa sababu ya taa zao kutokuwa na mafuta, neno la Mungu linasema walishindwa kuingia harusini. Nimekuja na huu ujumbe na Mungu ameweka huu ujumbe ndani yangu. Ninaamini kabisa Mungu anataka kuisaidia roho yako. Maana Yesu alisema itamfaa nini mtu apate kila kitu kwenye ulimwengu alafu aukose uzima wa milele? Yesu alisema haya maneno, naamini kwa sababu alikuwa amemuona yule mtu ambaye alikuwa ni tajiri, ambaye alikuwa na kila kitu katika maisha haya na katika ulimwengu huu hapa, lakini mwisho wa siku huyo mtu aliukosa uzima wa milele. Na mimi ninakuombea, na ndio maana niko mahali hapa kukufundisha neno la Mungu, ili kwamba usije ukawa miongoni mwa watu ambao watajutia maisha yao hapa duniani. Kwa nini? Kwa sababu maamuzi yako ya hapa duniani yanaamua kesho yako, umilele wako uwe wapi. Mambo matano ambayo tumejifunza kutoka kwenye habari hii. Mambo matano ambayo tumejifunza kutoka kwenye habari hii. Jambo la kwanza, maisha yetu ya sasa yana athari katika umilele wetu. Lazaro alienda mbinguni kwa sababu alitii na kusikiliza kwa bidii yale ambayo yamefundishwa na Musa pamoja na manabii. Lakini tajiri pia alienda kule alikokuwa motoni kwa sababu ya kutokutii mafunzo ambayo yameandikwa katika vitabu vya Musa pamoja na vitabu vya manabii. Manake ni kwamba maamuzi yako kuamua kulitii neno la Mungu au kutokulitii neno la Mungu kunaweza kukakuamlia umilele wako uko wapi. Niko hapa kukutia moyo ya kwamba bado hujachelewa. Maana neno la Mungu linasema wakati uliokubalika ni sasa na saa ya wokovu ni sasa. Ebu unaweza bado ukaokoka, unaweza bado ukabadilisha njia zako, unaweza bado ukatubu na kuiamini Injili. Na Mungu akakusamehe na Mungu akakufanya kuwa mtu mpya na wewe ukawa kiumbe kipya. Maana imeandikwa hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita nayo yamekuwa mapya. Mungu ana jambo jema na ana kusudi jema na maisha yako, lakini maamuzi hayo unayafanya ukiwa hapa hapa duniani. Umilele wako unaweza ukaamua ukiwa hapa duniani. Kila siku ukiwa unatembea, ukiwa unaamka, uwe unajiuliza, ikitokea Mungu ameamua kuja kunichukua, je, nina uhakika na umilele wangu? Je, nina uhakika na kesho yangu? Je, nina uhakika umilele wangu utakuwa mikono salama? Kwa nini? Kwa sababu maamuzi ya maisha yako ya hapa duniani ndiyo yanayoamua umilele wako. Jambo la pili, utajiri au masikini sio sababu ya kuokolewa. Nataka tujifunze kwamba hakuna mahali ambapo Ibrahimu anamjibu tajiri, anamwambia kwamba umekuja, Lazaro amekuja huku mbinguni kwa sababu alikuwa ni maskini. Wala anamwambia yule tajiri kwamba tajiri, huko huko uliko ambako unaomba kutoka, unaomba tone la maji kwa sababu wewe ulikuwa ni tajiri duniani. Lakini tunajifunza kwamba msingi wa yote umekaa katika kutubu na kuiamini Injili ya kweli ambayo inaweza ikatuokoa. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kuna watu wengi wamekuja siku hizi na maelezo potofu. Wanasema unajua, njia sio moja tu, ziko njia tu nyingi za kumtafuta Mungu. Kikubwa tu tunaabudu Mungu mmoja. Sio kweli. Mungu tunayemwabudu, njia pekee ya kumfikia sisi ni kupitia mwanawe mpendwa Yesu Kristo. Maana neno la Mungu linasema ikiwa kwa mtu mmoja ambaye ni Adamu dhambi iliingia ulimwenguni, hivyo hivyo kwa mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo wote sisi tunahesabiwa haki. Kumbe kama sisi wanadamu wote tunaamini kwamba sisi wote, kila binadamu aliyezaliwa na mwanaume na mwanamke, na mwanaume na mwanamke, anakuwa amezaliwa katika hali ya dhambi. Manake ni kwamba kila mtu anakuwa amezaliwa katika hali ya dhambi na uovu. Nini tunajifunza? Tunajifunza kwamba kama kila mtu anakuwa amezaliwa katika hali ya dhambi kwa sababu ya dhambi ambayo alifanya Adamu, Hivyo hivyo pia lazima aliyekuja kuondoa ile dhambi ya Adamu ni Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo. Lazima umwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utakapomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unajihakikishia uzima wa milele. Na uzima wa milele ni nini? Uzima wa milele ndio huu wa kujue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu uliyemtuma. Kuna watu huwa wanahesabu baraka za Mungu kwenye maisha yao kwa kufanikiwa. Ni kweli Mungu akikubariki utafanikiwa, lakini baraka tu na mafanikio tu haitoshi kukufanya uende mbinguni. Kwa sababu baraka tu na mafanikio tu vingekuwa vinafanya mtu aende mbinguni, basi huyu tajiri ambaye alikuwa anavaa mavazi ya zambarau, alikuwa anakula vizuri, alikuwa anakunywa vizuri, yeye angekuwa mtu wa kwanza kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Lakini asante Yesu ambaye hachagui maskini wala hachagui tajiri, lakini wote waliompokea anawapa uwezo wa kufanyika kuwa wana, nao ndio walioaminio jina lake, waliozaliwa sio kwa mapenzi ya mtu bali kwa mapenzi ya Mungu. Utajiri au umaskini sio sababu ya kuokolewa kwako. Lazaro hakwenda mbinguni kwa sababu alikuwa ni tajiri. Alienda mbinguni kwa sababu alimwamini Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake. Kama ambavyo tajiri hakwenda jehanamu kwa sababu alikuwa ni tajiri, ila kwa sababu alikuwa hajaiamini Injili, hajaiamini maandiko ambayo yalikuwa ni Musa pamoja na manabii. Niko hapa kukwambia bado nafasi unayo, maana wakati uliokubalika ni sasa na saa ya wokovu ni sasa. Na jehanamu haikuandaliwa kwa ajili ya wanadamu. Jehanamu iliandaliwa kwa ajili ya shetani pamoja na wale malaika wake theluthi walioasi pamoja naye mbinguni. Kwa hiyo shetani anachokifanya, anakushawishi, anakutengenezea mazingira ya wewe kwenda naye jehanamu ili ukachomwe pamoja naye, ili ukamsindikize, kwa sababu yeye ndiyo muhusika mkuu wa jehanamu. Na ndio maana tunahubiri Injili ili kupunguza idadi ya watu wanaoenda jehanamu na kuongeza idadi ya watu ambao wanaenda mbinguni. We populate heaven and we depopulate hell. Na mimi naamini wewe unayenisikia maneno haya yatakubariki, na baada ya kukubariki na wewe utaenda kumtumia mwingine ili ajifunze kutokana na hii habari, na atakapojifunza nina uhakika utaiponya na kuiokoa roho yake na kuihamisha kutoka kule katika roho inayoenda motoni na kuiongeza katika roho ambazo tunaenda mbinguni pamoja, ni ukiwa pamoja na wewe ambaye unanisikiliza. Na kama hujaokoka, mwishoni nitakuongoza sala ya toba. Ninatamani kuona kila anayenisikia siku moja tunaingia pamoja kwenye harusi ile na tukimlaki bwana harusi kwa pamoja, kwa sababu maisha yetu siku moja tutatakiwa kuyatolea hesabu, na namna ya kuyatolea mahesabu mazuri ni sisi kufanya maamuzi sahihi tukiwa katika ulimwengu huu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ambavyo nimesema, utajiri sio uthibitisho wa baraka za Mungu, kama ambavyo maskini pia sio uthibitisho wa baraka za Mungu. Ni kweli Mungu akikubariki anaweza kukupa mali, anaweza kukupa utajiri, lakini utajiri hautoshi kukufanya wewe urithi ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu, nataka tujifunze kwamba hakuna nafasi ya kutubu baada ya kifo. Kutokana na hii habari tunajifunza na tunamsikia anatamani kutubu, anatamani kuhama atoke kule alikokuwa aende huko aliko Lazaro yule tajiri. Lakini tunaona baba Ibrahim anamjibu, anamwambia hivi, huko uliko tumetenganishwa na shimo kubwa. Manake ni kwamba kuna wale watu wanaamini kwamba mimi nikifa, kuna watu wanaweza wakanisalia sala hapa duniani, au nikizikwa Kikristo, au nikizikwa kwa utaratibu fulani wa kiimani au wa kidini, unatosha kunifanya niende mbinguni. Niko hapa kukuambia baada ya kufa hakuna namna ambayo unaweza ukatengeneza maisha yako. Na ndio maana niko hapa kukuambia ni heri ukatengeneza maisha yako wakati huu, ni heri ukatengeneza maisha yako leo, ni heri ukaamua kuishi maisha yenye usafi na utakatifu na kuiamini Injili kuanzia sasa hivi, maana baada ya hapo kuna shimo kubwa sana limetenganishwa, hauwezi kuhamishwa, hauwezi kuondolewa. Kwa sababu kama kungekuwa kuna hiyo fursa, Yesu angetuonyesha kwenye neno lake kwa kutuonyesha kwamba namna ambavyo yule tajiri alikuwa anaonekana kutubu, na alikuwa anaonekana kulia, na alikuwa anaonekana kuugua, na alikuwa anaonekana kujutia maamuzi yake, angeweza kumuhurumia. Lakini tunaona baba yetu Ibrahim anajibu, anamwambia kwamba huku kwetu na huku kwenu tumetenganishwa na shimo kubwa, ili aliyeko kwetu asiweze kuja kwenu na aliyeko kwenu asiweze kuja kwetu. Maamuzi ya kwamba utakuwa wapi unatakiwa uyafanye ukiwa uko hai.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kitabu cha Waebrania 9:27 neno la Mungu linasema hivi: na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Kufa ni mara moja, na baada ya kufa utahitaji kwenda kutoa hesabu, na utahitaji kuishi mahali ambapo umechagua ukiwa uko hai. Fursa ya kutubu unayo ukiwa uko hai, fursa ya kutubu unayo ukiwa unanisikia na unaisikia injili hii. Hapo hautakuwa na hiyo fursa. Mungu anakuita kwa upole. Tazama, anabisha mlangoni. Sema mtu akifungulia, nami nitaingia kwake, nami nitafanya makao. Yesu anabisha mlangoni, Yesu anabisha kwenye moyo wako. Wewe mfungulie, utakapomfungulia, atakapoingia kwako, atakupa makao, atakupa uzima wa milele, ataiokoa roho yako, atakupa msamaha wa dhambi, utakuwa kiumbe kipya, maisha yako yatabadilishwa. Hautakuwa mtu tena mwenye hofu ya kifo na kaburi na mauti, lakini utakuwa ni mtu ambaye unatembea ukiwa na uzima wa milele ndani yako. Nawaambia siku zote kwamba sisi hatusubiri uzima wa milele tukiwa tumekufa, tunatembea, tunaishi tukiwa na uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu ya kwamba tunamjua Mungu na tumemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha. Anasema tazama ninabisha. Yesu anabisha mlangoni, anabisha kwenye moyo wako ili wewe umfungulie. Utakapomfungulia wewe, na wewe siku ambapo utaondoka hapa duniani utaenda kapoenda kubisha kwenye ule mlango, pia atakufungulia. Ukimfungia mlango kwenye moyo wako hapa duniani, siku ambapo utataka yeye akufungulie kule mbinguni pia itakuwa ngumu na haitawezekana. Una wakati wa kubadilisha, una wakati wa kutengeneza maisha yako, na wakati wenyewe ni sasa, maana neno la Mungu linasema wakati uliokubalika ni sasa na saa ya wokovu ni sasa. Jambo la nne na la mwisho, neno la Mungu linatosha kutuongoza na kutuokoa. Neno la Mungu linatosha kutuongoza na kutuokoa. Tunaona hapa yule tajiri anajaribu kuwaombea ndugu zake kwamba aende Lazaro akawaambia habari njema, lakini tunaona namna ambavyo anajibiwa yule tajiri. Yule tajiri anajibiwa na Ibrahim kwamba huko duniani wanao Musa pamoja na manabii. Manake ni kwamba anamjibu yule tajiri ya kwamba huko duniani yako maandiko, kwa sababu tunaposema Musa tunazungumzia vitabu ambavyo ameandika Musa, na tunaposema manabii tunazungumzia manabii wote, vitabu, yani Agano la Kale lote. Sasa sisi tuna Agano Jipya pia. Kwa hiyo maandiko yanatosha kutufanya sisi tukaokoka. Maandiko yanatosha katika kutuongoza katika kweli ya Mungu. Na ndio maana tunaona Baba Ibrahim anamjibu, anasema kama wasipoyasikia na kuyaamini hayo maandiko kama haya ninayoyafanya hapa Yosh Testimony TV, manake ni kwamba hata akija mtu kutoka wafu haitakusaidia. Ninaamini somo hili limekuwa baraka kwako, na ninaamini kabisa ya kwamba kuna mambo umejifunza na unatamani kutengeneza maisha yako. Kama ndiyo, unaweza ukanifuatisha sala hii. Sema: Bwana Yesu, asante kwa kunipenda na kukubali kufa msalabani kwa ajili ya maisha yangu. Leo ninakuja kwako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekuamini kwa moyo wangu na ninakukiri kwa kinywa changu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu. E Bwana, nijaze na Roho wako Mtakatifu, nipe mwanzo mpya, nipe mwenendo mpya, katika jina la Yesu, amen.